Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako kalenda ya Mungu. Mwambie kwa sauti kalenda ya Mungu. Unajua sauti yangu ni kubwa kuliko za kwenu na ingali ninyi ni wengi. Mwambie kalenda ya Mungu. Kalenda ya Mungu. Haleluya. Tutajifunza ujumbe unaosema kalenda ya Mungu. Sauti ninayo, kwa hiyo wewe usibabaike. Cha msingi ni kunisikiliza kwa makini ili tuende sawa. Kalenda ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Kalenda ya nani?
Ya Mungu.
Kalenda ya Mungu. Tutazungumzia ujumbe unaosema kalenda ya Mungu, lakini kikubwa zaidi ni kwamba ninataka uweze kujifunza upate maarifa pia. Kalenda ya Mungu. Kalenda ya Mungu ni kalenda ya namna gani? Kwa nini iwe kalenda ya Mungu? Kalenda ziko nyingi sana katika ulimwengu huu. Kalenda ziko za kutosha sana. Lakini leo tutaangalia kwa habari ya kalenda ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Kalenda ya nani?
Ya Mungu.
Kalenda ya Mungu. Kalenda ya Mungu ikoje? Na ni kwa nini kalenda ya Mungu? Watu wengi katika maisha yao ya kawaida wanashindwa kufanikiwa kwa sababu wako nje ya kalenda. Wako nje ya kalenda ya Mungu. Kuna watu wana kalenda au wametengenezewa kalenda ambazo sio sahihi kwenye maisha yao. Hazifai kwenye maisha yao. Hazitakiwi kabisa kuwepo katika kuishi kwao. Kalenda hizi ni kalenda za giza, zimewekwa katika ulimwengu wa roho kwenye maisha yako. Kalenda ya Mungu ni kalenda ya namna gani? Unatembea kwenye kalenda gani? Kalenda ya Mungu, kama tunavyofahamu, kalenda ina tarehe, kalenda ina siku, kalenda ina miezi, lakini kalenda ina mwaka ndani yake. Kalenda hii inabeba namna ya wewe kubarikiwa na namna ya wewe kuweza kukamilishwa juu ya jambo fulani. Kalenda ya Mungu imebeba ukamilisho wa ahadi ya Mungu juu yako. Watu wengi hatujamiliki kwa sababu tuko nje ya kalenda ya Bwana. Kuna watu wanatembea kwenye kalenda za giza, kalenda za kichawi, kalenda za mashetani. Wanatembea ndani ya kalenda hizo. Unapokuwa ndani ya kalenda ya kipepo, utatembea na kuyatenda yaliyopo ndani ya kalenda ya kipepo. Mashetani nayo yana design kalenda, yanaipa siku, yanaipa miezi na mwaka, inaandaliwa kwa ajili yako. Kalenda hii inasimama katika ulimwengu wa roho. Nisikilize kwa makini, maana huwa sibahatishi. Kalenda hii inasimama katika ulimwengu wa roho kwa ajili yako, na juu ya kalenda imeandikwa jina lako. Kalenda inaitwa Yufe, ni jina la mtu, lakini kalenda hii inaitwa hivyo, na hii ni kalenda ya kisukari, hii ni kalenda ya uvimbe, na hii ni kalenda ya kukataliwa. Kalenda hii imekaa katika ulimwengu wa roho. Tupo katika kalenda za kipepo. Yale ambayo yanakutokea katika maisha ya kawaida yanatokea kwa sababu kalenda ulio nayo ina hayo. Kuna mambo ya Mungu hayatimii kwa sababu kalenda ulionayo ni kalenda ya kishetani, kwa sababu ahadi za Mungu na mambo yote ya kimungu yako ndani ya kalenda ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili yako. Kila mtu anapaswa kuwa ndani ya kalenda ya Mungu, kwa sababu Mungu huiandaa kalenda na kuna tarehe ambazo zimezungushiwa kwa ajili ya ukamilisho wa ahadi zake. Unapoona kwenye kalenda ya kibinadamu kuna sehemu pamewekewa alama kwamba kuna tukio fulani, 88 day, kuna ile Union Day, Sabasaba sijui haya Karume, Nyerere, sijui na wewe ukifa tutakuweka, mimi sijui, kwa sababu ni kalenda hii.
Kuna matukio, kuna tarehe za matukio ndani ya kalenda. Kalenda hii inahusu mambo yote ya nchi na imebeba matukio yote ya nchi. Kalenda inaweza ikaandaliwa, wakaamua kuweka tarehe 2 huyu aumwe hiki, tarehe 5 mtu wa familia yake afe, wanazungushia, wanaandika mauti. Tarehe 10 na kitu jambo baya litokee kwenye ukoo huu. Kalenda hii itakaa mwaka mzima kwenye familia yako au kuhusu wewe. Utashangaa mwaka huu mambo hayaendi, kwa sababu kalenda ambayo umeandaliwa wewe ni kalenda ambayo inakukomandi uwe hivyo. Usiishi vile ambavyo wewe unataka, kwa sababu uko juu ya kalenda iliyoandaliwa na mashetani. Wanaandaa kalenda kwa ajili yako, wanaipa tarehe. Maana kuna siku pale, kuna Jumatatu mpaka Jumapili, wiki imeisha. Kuna Jumatatu tena mpaka Jumapili, wiki imeisha. Kama ambavyo unayo kalenda ile ya kawaida nyumbani kwako, unapokwenda kuangalia tarehe fulani ni tukio fulani, nao wanaandaa kalenda. Yawezekawa unatembea kwenye kalenda ambayo imebeba mwaka 2021 hadi mwaka 2025, ya kwamba miaka hii kadhaa iwe ni miaka ya ukame kwako, miaka hii 4, 5, 7 iwe ni miaka ya kukataliwa kwako. Kalenda hii inawekwa katika ulimwengu wa roho. Naeleweka? Ninaeleweka? Kalenda hii inasimamishwa katika ulimwengu wa roho. Imewekewa miaka 7 au miaka 5 au miaka 10 au miaka 3 au 2. Tunaona kwa habari ya yule mwanamke akawa na kalenda ambayo imechukua miaka 12, kalenda moja tangia ameanza kuumwa mwaka wa kwanza wa kuumwa kwake mpaka mwaka wa 12 anatokwa na damu, maandiko yanasema. Lakini hii ilikuwa ni kalenda ambayo imeandaliwa kwa ajili ya huyu mama aumwe miaka 12. Yawezekana kuna mambo haujayaona kwa sababu kuna kalenda ya umasikini imeandaliwa. Hiyo kalenda ikapewa jina umasikini, imeandaliwa katika ulimwengu wa roho, imewekwa. Uwezo ukafanikiwa kama usipoifuta ile kalenda na kuichoma moto, haiwezekani kama kufanikiwa. Kuna kalenda ya utasa, kuna kalenda ya ukame, kalenda ya kukataliwa, kalenda ya mafarakano imesimama katika ulimwengu wa roho kwa ajili yako. Uwezo ukafanikiwa kwa sababu kalenda inasema uwe masikini, kalenda inasema ufarakane. Kila mtu utakaye kutana naye lazima ufarakane. Kalenda inasema hakuna kupiga hatua. Kalenda inasema hautazaa. Kalenda inaongea hautasoma, hautaoa, hautaolewa. Kalenda inasema hautapata mtaji. Hiyo ni kalenda ya ukame, imekaa katika ulimwengu wa roho. Kalenda hii imewekwa kwa miaka kadhaa iwe na wewe, miaka 3, 4, miaka 5. Kuna familia moja ya Abrahamu wana kalenda ya utasa. Kalenda hii ilikaa kwa muda mrefu ndani ya familia yao mpaka wakawa wazee, wakapita katika desturi ya wao kuzaa. Kuanzia watu hawa wamepatana mpaka wanakuwa wazee, hawajawa na mtoto. Hawakuweza kugundua kwamba tunaishi katika kalenda ya utasa. Baada ya Mungu kuwatokea, akawaingiza kwenye kalenda yake yenye majira maalum, wakati maalum, ndipo walipozaa. Leo lazima tuhame kwenye kalenda za utasa, tuhame kwenye kalenda za umasikini, tuhame kwenye kalenda za vifungo, tukae ndani ya kalenda ya Mungu yenye uzao mwingi kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako, hama kwenye kalenda ya utasa, hama kwenye kalenda ya umasikini, hama kwenye kalenda mafarakano, hama kwenye kalenda ya umasikini kwa jina la Yesu. Lazima tuziteketeze leo kalenda zote za umasikini. Tumwambie Bwana, waamuru malaika waandae kalenda kwa ajili yetu. Wanaandika kalenda ambayo ndani yake tarehe 1 kuna baraka, tarehe 2 mpaka tarehe ya mwisho ya 30 kwa mwezi mzima Wewe ni kung'aa tu, ni nuru, unaangaza kwa sababu uko ndani ya kalenda ya Mungu. Yako makalenda yamebandikwa kuzimu kwa ajili yako, lazima tuyachome moto leo kwa jina la Yesu. Lazima tuyateketeze kwa jina la Yesu. Kuna watu wana kalenda ya mapepo, kalenda ya kufungwa, kalenda ya vifungo, kalenda ya usingizi. Ndio maana hata ukigeuka kwa jirani yako hapo utamwona sura yake mbaya kweli, kwa sababu anasinzia. Haleluya! Kalenda hiyo ni kalenda, kalenda ya kukataliwa, kalenda ya kutafuta kazi ya upati, kwa sababu liko likalenda limekaa linasema no kupata kazi, hakuna kupata kazi. Hiyo ni kalenda ambayo imesimama katika ulimwengu wa roho, imekaa, imeandikwa. Wamekaa kikundi fulani, wachawi fulani, wakasema na tuiunde kalenda juu ya maisha ya fulani. Atakapokwenda kwenye biashara, hii kalenda inahusu biashara yake, iwe kame isifanikiwe. Atakapokwenda kazini asione faida, kwa sababu kalenda hii inazuia kufanikiwa kwake. Haleluya! Kalenda ziko nyingi sana katika ulimwengu wa roho. Familia yako inaweza ikawekwa katika kalenda fulani. Wamekaa mapepo wa kuzimu, wanaandika kalenda, wanaiandaa kuanzia Januari mpaka Disemba. Hii kalenda itahusu uzao wa fulani, inaandaliwa, inaletwa kwako katika ulimwengu wa roho. Mnaanza kuyaishi yaliyo ndani ya kalenda. Tarehe za hiyo kalenda zina mauti, zina ajali, zina magomvi, zina mafarakano. Hiyo kalenda ni ya kwako, imeletwa kwenye familia. Unashangaa mnaanza kuchukiana. Haleluya, haleluya! Kalenda za giza lazima ziondoke. Familia hii ina kalenda ya kutokuzaa. Watu hawa wakaishi mpaka uzee, kwa sababu hawakujua kwamba hii ni kalenda. Tuko juu ya kalenda ya kutokuzaa. Lakini baada ya Mungu kuwatokea watu hawa, kwa sababu ya ile neema ya Mungu iliyokuwa juu yao, sasa alichofanya Mungu akawatokea. Alipowatokea Ibrahimu na Sara, akatengua kalenda ya utasa, akasema mwakani majira kama haya, manake nimeandaa kalenda nyingine inasema hivi, tarehe ya mwakani kama ya leo, au siku ya mwakani kama ya leo. Hiyo ni kalenda nyingine. Mungu akaongea na Ibrahimu akamwambia utapata mwana wa kiume, kwa sababu kalenda mliyokuwa nayo ilikuwa inasema hamtazaa. Nimewaletea kalenda nyingine ya kuzaa. Kwa hivyo hii kalenda inasema mwakani majira kama haya mtazaa. Lakini kalenda hiyo ya mwanzo ilikuwa haina mtoto kabisa, ni kalenda ya utasa. Wakaishi mpaka uzee, hawakuwa na mtoto. Yawezekana umekaa kwa muda mrefu juu ya jambo fulani haujaliona, juu ya kitu fulani haujakipokea. Hiyo ni kalenda ambayo siku ya leo Bwana ameleta ujumbe huu ili ukuhamishe kwenye kalenda ya mateso ya muda mrefu, uhame kwenye kalenda ya ukame wa muda mrefu, uhame kwenye kalenda ya umasikini wa muda mrefu, uhame kwenye kalenda ya mambo mabaya ya muda mrefu, alafu uingie kwenye kalenda ya Bwana ambayo ina mafanikio ndani yake, ina uweza ndani yake, ina baraka ndani yake. Sijui kama naongea na watu. Uingie kwenye kalenda ambayo ina nguvu ndani yake. Utakapokuwa ndani ya kalenda ya Mungu, unashangaa tarehe zinabadilika. Siku ile kama hii nilikuwaga naumwa usiku, lakini imefika leo sijaumwa, kwa sababu nimehama kwenye kalenda ambayo ilibeba siku ambayo ikifika usiku ninaumwa sana, mchana mzima usiku naumwa. Lakini hii ni kalenda ya Mungu, niko vizuri usiku na mchana, wala sina magonjwa ndani yangu. Lakini ile kalenda ya mwanzo ilikuwa ikifika usiku inasema umwa, ikifika saa fulani umwa, ikifika wakati fulani pata hiki. Leo tunafuta kalenda zote kwa jina la Yesu. Tunaiachilia damu ya Yesu ikafute maandishi yote yaliyoandikwa na tarehe zote ndani ya kalenda za wachawi kwa jina la Yesu. Nenda kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 11. Nataka nikuonyeshe jambo hapo. Kalenda ya Mungu na mstari ule wa 29 hadi mstari wa 30. Mwanzo 11 mstari ule wa 29 hadi mstari wa 30. Maandiko nasema Abrahamu na Nahori Wakajitwalia wake. Jina la mkewe Abrahamu aliitwa Sarai, na jina la mkewe Nahori aliitwa Milka binti Harani, ambaye alikuwa baba wa Milka na wa Iska. Na Sarai alikuwa tasa, hakuwa na nani? Hakuwa na nini? Hii ni kalenda. Kalenda ya utasa ilikuwa ndani ya familia ya Ibrahimu. Maandiko anasema na Sarai alikuwa tasa, hakuwa na mtoto. Hawa watu walikuwa ndani ya kalenda ya utasa. Kwa kuwa hii ni kalenda ya utasa, maana yake kamwe hawatozaa. Naeleweka? Kamwe hawatozaa kwa sababu wako ndani ya kalenda ya utasa. Nini kilitokea? Pasipo Mungu kuingilia kati kuifuta kalenda ambayo umekaa kwa mateso hayo kwa muda mrefu, kwa sababu hiyo ni kalenda iliyosimama katika ulimwengu wa roho, imekaa kwenye ulimwengu wa roho, na hii kalenda inaongea kwa habari ya wewe kutokuzaa, ikasimama na wewe kwa miaka yote. Maana yake hii ni kalenda ambayo ilisimamishwa, sijajua ni ukoo wa kina Sara au Ibrahimu, lakini hii kalenda ilikuwa ni kwamba hawa watu wakikutana wasije wakazaa kamwe, kuanzia ujana wao mpaka uzee. Lakini Mungu alipoingilia kati akamwambia Ibrahimu, naona kuna kalenda ya utasa, lakini wacha nitengue nikupe kalenda yangu. Mwakani majira kama haya ninasema utakumbatia mwana wa kiume na jina lake utamwita Isaka. Inawezekana umekaa kwa muda mrefu sana haujaona kwa habari ya kitu fulani ambacho umekiomba kwa muda mwingi, kumbe iko kalenda katika ulimwengu wa kiroho inasema usipokee. Unaomba leo na kesho usipokee, inapita mwezi hakuna kupokea, unakata mwaka hakuna kupokea. Inawezekana kuna mambo umetabiriwa, kumbe iko kalenda katika ulimwengu wa kiroho inapingana na huo utabiri, inapingana na hiyo baraka, imekaa katika ulimwengu wa kiroho na hayawezi kudhihirika katika hiyo kalenda. Lazima kwanza uhame ukae kwenye kalenda ya Mungu, alafu baada ya hapo kukaa kwenye kalenda ya Mungu unamwambia Bwana, baraka zako na zitimie, ahadi zako na zitimie, utabiri wako na utimie, maana niko ndani ya kalenda yako Bwana. Mwanzo nilikaa kwenye kalenda ya ugumu, na ndio maana maisha yangu yalikuwa ni magumu. Sasa nimehama Bwana. Wako malaika walioiandika kalenda kwa damu yako ya msalaba, wameandika tarehe 1 nitang'aa sana, tarehe 2 ndani ya Januari nitatawala, tarehe 3 mpaka hiyo Januari yote inaweza kukata, mimi niko juu, nimeinuliwa. Mwezi wa pili kalenda inasema nitakuwa ngazi hata ngazi, nitakuwa level nyingine. Mwezi wa tatu nitakuwa ng'ambo nyingine. Mwezi wa nne nitakuwa na biashara za kimataifa. Mwezi wa tano nitashika fedha nyingi. Hiyo ni kalenda mpya ya Bwana ambayo anaiandaa kwa ajili yako. Lakini kalenda ya kichawi inasema siku ya kwanza ya tarehe ya kwanza Januari upate misukosuko, uingie mwaka kwa shida. Lakini tumegundua mwaka 2022 hatutaingia kwa huzuni kamwe, hatutaingia kwa mafua ya korona, hatutaingia kwa dhiki, tutaingia kwa amani. Ni saa ya kuzichoma kalenda za kipepo, alafu tunadaka kalenda ya Bwana. Wako waandishi makini wenye digrii kuliko za wanadamu, wamekaa katika ulimwengu wa kiroho, wanaitwa malaika wa Bwana, wanaandaa kalenda kwa ajili yako. Nami ninawaamuru sasa waanze kuandaa, ili wakati tunaendelea kalenda yako ikamilike na upate kuipokea kwa jina la Yesu. Leo tunafuta kwa damu ya Yesu kalenda zote za wachawi, tunaiamuru damu ya Yesu inafuta, inafuta, inafuta hiyo maandishi yao, tarehe zao, siku zao, ajali zao, mauti zao, magereza yao, makaburi yao yaliyowekwa ndani ya kalenda hiyo, magonjwa ya kufanana, magonjwa ya kuambukizana, magonjwa ya milipuko yaliyowekwa ndani ya kalenda. Leo ni damu ya Yesu inakwenda kunena mema ndani ya kalenda hizo, na tunakwenda kufuta kwa damu ya Yesu. Hebu sema futa, sema tena futa. Kalenda zote za kichawi zinakwenda kuondoka. Watu hawa wamekaa kwenye kalenda ya giza kwa muda mrefu mpaka Mungu anawatokea. Maana yake ni kwamba wamekaa vya kutosha kwenye kalenda ya kichawi. Hii kalenda haikuwa mpango wa Mungu wakae namna hii wasizae. Haleluya! Lakini baadaye tuna maandiko yanasema Sara anasema maana Bwana amenifunga tumbo. Alihisi, lakini Bwana hakumwambia nimekufunga tumbo. Na ndivyo ambavyo huwa tunasema labda Bwana ameniruhusu hili, lakini kwa kuwa nalo ni neno likaandikwa, lakini sio rasmi. Ni neno lakini sio rasmi. Mungu hawezi kumpa mtoto wake shida. Lazima ahakikishe na watoto, lazima ahakikishe amekula, lazima ahakikishe anatawala, lazima ahakikishe ni mshindi, wala sio wa kushindwa. Wameandaa kalenda ya ugonjwa fulani unatawala kwenye ukoo, na ndio unaotafuna ukoo wako. Wameandaa kalenda fulani ya kukataliwa, jambo linaanza linaishia njiani. Hiyo ni kalenda. Kwa kuwa natembea juu ya kalenda hiyo, maana yake ni kwamba na hiyo kalenda, tarehe za hiyo kalenda, siku za hiyo kalenda, ndani ya huo mwaka mzima katika hiyo kalenda ni mikosi mitupu. Usipogundua utajikuta umemkufuru Bwana. Mungu ninaomba lakini sio. Mungu umesema nami lakini mbona haijadhihirika? Wewe ni Mungu gani? Au haupo? Kumbe iko kalenda imetulia katika ulimwengu wa roho, imekaa. Kalenda hii inanena vifo vya mwaka kwa mwaka. Tukatembea juu ya kalenda ambayo ni kalenda walioitengeneza mababu enzi ya zamani. Ile kalenda ni kalenda ambayo ndani yake waliagana na mizimu. Mizimu ile ikatengeneza kalenda ya kwamba kila mwezi wa 12 kalenda inasema lazima wamwage damu ya matambiko. Kalenda ya hayo maagano, hayo matambiko inasema kila mwezi wa 7 au mwezi wa kwanza au wa 11, wa 12 lazima watambike kila mwaka, kwa sababu hiyo ni kalenda ambayo imesimama katika ulimwengu wa kiroho, inauendesha huu uzao au huu ukoo. Hautafanya kitu nje na hiyo kalenda. Yawezekana watu wamekuandalia kalenda ya udhaifu. Kila siku wewe ni dhaifu, kila siku ni mnyonge, kwa sababu hiyo ni kalenda ambayo imeandaliwa katika ulimwengu wa kiroho. Yawezekana pia wameandaa kalenda ya kufeli mitihani yako, kufeli masomo. Leo tunaziondoa kalenda za kushindwa, tunamwambia Bwana, andika kalenda ya ushindi. Hatutarudi nyuma kamwe, bali tutasonga mbele. Tukiikuta bahari mbele yetu igawanyike, maana kalenda inasema tutapita kati ya maji, hatutagharikishwa. Tukikuta moto umewaka mbele, kalenda inasema wala mwale wa moto hautaunguza kamwe. Meshaki, Abednego wote wale na Shadraka waingia ndani ya tanuru la moto, lakini kalenda yao inasema hamtakufa bali mtaishi. Walipotupwa ndani ya tanuru wakatoka wazima, maana kalenda yao hairuhusu wafe. Lakini kama kalenda inasema ufe, utakufa tu, hata kama unaomba kiasi gani, kwa kuwa kalenda inasema utakufa, utakufa tu. Wangapi Bwana walikuwa waombaji leo hawapo? Wangapi walinena kwa lugha leo hawapo? Hizo ni kalenda za mauti juu yao. Wangejua mapema, wangefuta kalenda zile, wangezitendua, wakaishi tena, wakayasimulia matendo ya Bwana aliye hai. Nami nafuta leo kila kalenda iliyoandikwa kwa ajili yako. Nabii ikiongea huwa nimesema, nafuta rabakaya rabasaka, ninafuta kalenda zote za mabaya zilizoandikwa kwako. Wameweka mchana, wameweka asubuhi, wameweka alfajiri, alasiri, adhuhuri. Ninatuma moto wa Mungu ushuke ndani ya kalenda hizo, zinateketea. Tarehe za matukio zinafutika, na haya majibu yatupwe yaende mashariki ya mbali, kunako giza la kuzimu, yasije tena kwako, kwa jina la Yesu. Haleluya! Kalenda hii ilisimama kwenye familia ya Ibrahimu na Isaka. Barikiwa sana. Na nafuta kalenda zote za mabaya kwako kwa jina la Yesu. Mshangilie Bwana, hiyo ni kwa ajili ya mama hapo. Haleluya. Sio kwa ajili yako, kwa ajili yake. Amegundua umuhimu wa kalenda. Kalenda hii ya kina Sara ilienda mpaka na vizazi vyao. Isaka alipozaliwa naye akaingia kwenye kalenda ya utasa kwa mke wake.
Alipooa mke wake akaingia kwenye ile kalenda, hakuzaa. Mwendo ule ule, jichukulie kijakazi. Ibrahimu akaanza na Hajiri, huyo naye akaingia kwa mwingine. Alipoingia Yakobo naye kalenda ya utasa ile ile. Kalenda kumbe inaweza ikachukua wazee, ikachukua wazee mpaka vitukuu. Hiyo ni chain, ni mnyororo katika ulimwengu wa roho. Imesimama kalenda hii ikawa tatizo kubwa sana kwenye familia hii. Mungu alipotengua kalenda ya utasa kwa Ibrahimu, hakuifuta mpaka kizazi kinachokuja, ila ni kwa Ibrahimu peke yake. Mungu anatufundisha jambo ya kwamba unapojiombea, kumbuka kuna mnyororo wa wazee wa zamani, lazima uanzie kule ushuke mpaka hapo ulipo, na hata kuendelea mbele kwa vizazi vya kesho, lazima uwe na maarifa marefu zaidi. Kwa hiyo Mungu akamwambia Ibrahimu, naongea tu na wewe, utazaa basi. Swala la yule atakayezaliwa naye aje anitafute. Kuna kalenda ndani yake. Umekaa nyumbani, baba akaniombea. Baba gani? Nenda simama na wewe. Pamoja na kwamba Ibrahimu ana connection nzuri na Mungu, lakini Isaka kwenye familia yake ni matasa. Haya, huyu kazaliwa naye pamoja na kwamba mpaka akawa Israeli, lakini bado hazai. Hiyo ni kalenda. Kalenda inachukua kuanzia juu, inashuka chini, inakuwa mnyororo. Usipoifuta hii kalenda, unaweza ukawa uliomba ikatulia kwa muda, baada ya hapo wataisuka tena, wataifufua siku moja, itaanza kujirudia. Matukio yaliyokuwa yakitokea yanaanza kujirudia tena. Watu walikuwa wanakufa kila mwaka au wanafarakana kila baada ya miezi kadhaa, mwezi fulani anza kutokea tena, anza kutokea. Kila kalenda ya uchawi iliyoandaliwa kwa ajili yako na itakayoandaliwa kesho na kuendelea, kwa jina la Yesu aliye hai na kwa damu ya Yesu Kristo, ninaamuru kuanzia leo, hakuna kalenda itakayopata nafasi juu ya maisha yako itokaye kuzimu kwa jina la Yesu. Haipo. Inawezekana kuna kalenda katika ulimwengu wa kiroho imeandaliwa. Kalenda hii inasema hautafikia malengo yako. Hii kalenda ndo adui yako, inasimama kuzuia, kwa sababu hata tarehe yako ya kuzaliwa si iko ndani ya kalenda, eh? Ukienda kuangalia kwa habari ya kalenda hiyo nyumbani kwako, hamna tarehe yako ya kuzaliwa na mwezi, eh? Hamna, eh? Naongea na Watanzania, haipo? Ipo, eh? Ipo, eh? Kwa hiyo wanaandika zile tarehe, tarehe 1, tarehe 2, tarehe mpaka tarehe ya mwisho wa huo mwezi. Sasa kama umezaliwa Januari, manake humo ndani hapo. Sasa angalia, hiyo ni kalenda ya nani na imechukua tarehe yako. Ni kalenda ya kichawi, huwezi ukavuka ng'ambo, lazima kwanza tuifute. Wametoa makafara, wakaandaa kalenda, wakatupa roho za giza na majeshi ndani yake, yakasimama kuwa walinzi katika hiyo kalenda, alafu wakaituma kwako. Hii kalenda inasimama kuzuia unapoanzisha biashara, uwe na uhakika haiwezi kufika mbali, inaishia njiani. Unapofanya kitu fulani hakiwezi kudumu, kitaishia njiani, kwa sababu kalenda unayotembea nayo katika ulimwengu wa kiroho inasema hakuna kukamilisha wala kufikia malengo ya biashara yako, kazi yako, wala huwezi kufika huko unakotaka. Kinachokuzuia ni nini? Ni hiyo kalenda. Lakini ukitembea na kalenda ya Mungu inayosema waliotolewa Misri lazima waingie Kanaani, maana yake ni kwamba haijalishi kuna nini kitatokea njiani, iwe ni bahari itagawanyika, iwe ni jeshi kubwa, lakini ninyi ni wachache. Maandiko nasema yeye atakuwa upande wenu, kwa kuwa kalenda nasema mtafika, lazima mfike.
Waliponena tuishie njiani, kalenda zetu zinasema tunaendelea, na waliposema hatutafika, kalenda zetu zinasema tutafika. Kwa hivyo aibu kwao, maana tunatembea na kalenda ya Mungu inayosema tutafika kwa uwezo wa jina lake, tutafika kwa nguvu zake, tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu ndani ya kalenda yake mwenyewe. Lazima ifike wakati tumwambie Mungu, kila kalenda iliyoandikwa kwangu, kalenda ya mabaya ikachomwe moto, malaika washuke wenye moto mikononi mwao, malaika wa kupora wakashuke katika ulimwengu wa kiroho, wazitafute kalenda zote za mabaya zinazonihusu mimi na familia yangu, zinazohusu ukoo wangu, kalenda za kichawi, kalenda za kipepo, kalenda za miungu, kalenda walizoandaa waganga zichomwe moto. Bwana, kalenda itokayo kwako, maana ninajua unaiwazia mema. Kalenda yako ni njema Bwana, nikitembea nayo sitafukuzwa tena, nikitembea nayo sitadharauliwa tena, nikitembea nayo upako utaongezeka, nikitembea nayo nilichokiona jana nitakiona kesho zaidi, nikitembea nayo Bwana fedha ya jana ya kesho ni maradufu, nikitembea nayo Bwana kesho nitabarikiwa zaidi, kwa sababu natembea na kalenda ya Mungu aliye hai. Mwangalie jirani yako, mwambie kalenda yako ni ipi? Wayajua hayo matatizo? Unajua chanzo chake? Unajua chanzo chake? Muulize tena, hayo matatizo ya kwako hayo, hiyo ni kalenda. Inatangaza kwa watu ambao ni wa nyumbani kwako hawajafika hapa leo, kalenda za mabaya juu yao, kalenda za mauti, kalenda za mafarakano, kalenda za utasa, kalenda za ukame, kalenda za masikini zichomwe moto kwa jina la Yesu, zisiwepo juu yao. Haleluya. Mwanzo sura ya 25. Mwanzo 25. Maandiko yanaongea wazi hapo. Mwanzo 25 mstari wa 19. Na hivi ndivyo vizazi vya Isaka mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa Isaka. Isaka akawa mwenye miaka 40 alipomtoa Rebeka binti Bethueli Mshami wa Padan Aramu, ndugu wa Labani Mshami, kuwa mke wake. Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa nani? Alikuwa nani? Naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua nini? Bwana akakuitikia leo juu ya hitaji ulilonalo, ili ukapate kufanikiwa kwa jina la Yesu. Hii ilikuwa ni kalenda pia iliyotolewa kwa Ibrahimu ikaingia kwa Isaka. Yawezekana unatembea kwenye kalenda ya mababu imehamia kwako, kalenda ya kutokufanikiwa juu ya jambo fulani. Nimekupa maandiko haya ili upate mfano. Kumbe kalenda inaweza ikakaa kuanzia kizazi cha juu mpaka huku chini. Kalenda hii ni kalenda ya kutokuzaa, ni kalenda ya utasa. Iliposhika kwa Ibrahimu mpaka wakawa wazee, lakini Mungu akawaingiza kwenye kalenda yake, akatengua kalenda ya kipepo au kalenda ya utasa, akawaambia mtazaa. Lakini Isaka naye baada ya muda, naye kuna kitu kikamcheza kwenye ufahamu, akasema hapana, ukijifanya upo upo, hata kama Mungu kafanya agano na wewe alafu ukawa upo upo bila kuwa na maarifa, hatutapata mtoto hapa. Maandiko yanasema Isaka akamwomba Bwana. Yawezekana kwa kuwa hayo maombi hayajawekwa, ila yawezekana alisema, Bwana, inavyosemekana mimi nilizaliwa baada ya wewe kuweka kalenda, nisingezaliwa. Sasa hii kalenda Bwana imehamia kwangu, ifute, nataka uzao. Bwana akamwandikia kalenda, kalenda ikaandaliwa, akaambiwa tembea na hii kalenda.
Ndani ya hii kalenda ina uzao mwingi, hata wafalme watatoka humo. Akapata nini? Akapata watoto mapacha, sio?
Amina.
Eh? Nani na nani? Esau na nani? Mataifa mawili haya. Sasa hii ni kalenda inaweza ikachukua kizazi hata kizazi kama usipoiondoa. Lakini siku ya leo lazima tuziondoe kalenda zote, haijalishi zimewekwa lini, lazima tuzifute leo, alafu tuwe na kalenda mpya ya Mungu inayosema nenda kafanikiwe, nenda kastawi, kila utakalofanya litastawi, kila utakalogusa litabarikiwa. Hiyo ndio kalenda ambayo tunatakiwa kuwa nayo. Haleluya. Mwanzo sura ya 29. Mwanzo 29. 29 mstari wa 31 hadi mstari ule wa 32. Mwanzo 29 mstari ule wa 31 hadi 32. Maandiko yanasema Bwana akaona ya kwamba Lea hakupendwa, naye akafungua tumbo lake, bali Raheli alikuwa hazai. Alikuwa Lea akapata mimba akazaa mwana, akampa jina lake Reubeni, maana alisema, kwa kuwa Bwana ameona teso langu, sasa mume wangu atanipenda.
Hazai.
Haleluya! Nimezonganio ndani ya ukoo au ndani ya familia. Haleluya! Maandiko yanasema baada ya huyu mtu kuzaa mwenzake hazai, lakini kumbuka, Bwana akamfungua tumbo, manake naye alikuwa katika kalenda ya kutokuzaa. Nami ninatangaza kila lililofungwa leo, ikiwa ni uzao, ni uchumi, ni mafanikio yako, kwa jina la Yesu yakafunguliwe kwa jina la Yesu. Kalenda mpya iandikwe ya kufanikiwa kwako. Nenda sura ya 30 mstari wa kwanza na wa pili, mstari wa kwanza na wa pili. Naye Raheli alipoona ya kuwa hamzalii Yakobo mwana, nini kikatokea? Raheli alimwonea ndugu yake wivu. Haya sasa, mimi huko sipo. Akamwambia Yakobo, nipe wana, kama sivyo nitakufa mimi. Lakini nini alichomwambia Yakobo? Yakobo akamghadhibikia Raheli akasema, je, mimi ni badala ya Mungu aliyekuzuilia uzao wa mimba? Yeye akatandika swali, kwani umeambiwa mimi ni Mungu au nimesimama badala yake? Lakini kumbuka, Raheli ni tasa huyu, hazai, yuko tayari kwenye ile ile kalenda ya kuanzia kwa Ibrahimu, Isaka. Tumeona unaweza ukawa ndani ya kalenda ya kuto kufanikiwa juu ya jambo fulani. Hii ni kalenda ambayo inasema familia hii itakuwa na shida za kufanana kuanzia wazazi mpaka vitukuu. Hiyo sura ya 30 mstari wa 22 mpaka 24. Maandiko yanasema Mungu akamkumbuka nani? Akamkumbuka Raheli. Mungu akamsikia, maana yake alimwomba Bwana huyu, akamfungua tumbo, akapata mimba, akazaa mwana, akasema Mungu ameondoa aibu yangu, nawe akaiondoa aibu yako kwa jina la Yesu. Akamwita jina lake nani? Yusufu, akisema Bwana aniongezee mwana mwingine. Kalenda ya kutokuzaa ikafutwa. Nami nasema kalenda yoyote ya utasa kwenye uchumi, kwenye uzao, kwenye kazi, kwenye biashara, katika kila sekta, utasa au ugumu, kuto kuendelea, kuto kupiga hatua, ile hali ikaondoke pamoja na kalenda yake kwa jina la Yesu.
Ili uende ukafanikiwe. Kuna kalenda ambayo ukisema najenga, nyingine nasema hakuna, na utapambana kweli. Kalenda ya madeni, unadaiwa mpaka jina lako linataka kuwa deni. Lazima useme kila kalenda, kila mtu anajua anakopitia na nini ambacho ni ukame nyumbani kwako. Kila mtu anajua kuna kalenda fulani, kuna mambo fulani ambayo yatakujulisha kumbe hii ni kalenda. Waamuzi sura ile ya 13 mstari wa 2 na wa 3, maandiko yanasema palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa. Akiitwa nani? Na mkewe alikuwa nani? Alafu rudia tena hilo neno. Alafu
Hakuzaa watoto.
Hii ilikuwa ni kalenda. Lakini baada ya muda Mungu akamtokea, sio? Akamwambia utazaa mtoto ambaye ni Samsoni. Kwa hiyo Mungu akatengua nini? Ile kalenda ambayo ilisimama kwao ikaondoka, wakawa na kalenda nyingine ya kuzaa, wakamzaa Samsoni. Utashindwa kufanikiwa kwa sababu kuna kalenda imesimama kwenye ulimwengu wa roho. Kalenda hii ni kalenda unayotembea nayo. Unapotaka kufanikiwa, kalenda inasema hapana, kwa sababu kalenda yenyewe ni ukame, kalenda ni umasikini, kalenda inaitwa umasikini. Huwezi kufanikiwa pasipo kuichoma moto hiyo kalenda na kuifuta iondoke, huwezi kufanikiwa. Lazima uiondoe hiyo kalenda, alafu ukae ndani ya kalenda ya Mungu, kwa sababu ndani ya kalenda ya Mungu utasa haupo juu ya uchumi, juu ya jambo lolote. Ndani ya kalenda ya Mungu hakuna ukame, hakuna magonjwa, hakuna dhiki. Naongea na mtu? Lakini kwenye kalenda za mashetani kuna magonjwa humo, kuna dhiki humo, kuna shida humo, kuna kuonewa humo, kuna kudhihakiwa, kudharauliwa, kuna aibu, kuaibishwa. Kuna kalenda humo za utumwa, kutumikishwa, ziko ndani ya kalenda ya kipepo. Hilo tatizo ambalo linakusumbua mara kwa mara, hiyo ni kalenda. Ukitaka liondoke, mambo ya muda mrefu yako na wewe, kwa sababu bado unatembea na hiyo kalenda, lazima leo iondoke, alafu tutembee na kalenda ya Mungu. Maana kalenda ya Mungu inasema mwakani majira kama haya lazima uendeshe gari, mwakani majira kama haya lazima uwe mfanyabiashara mkubwa, mwakani majira kama haya lazima uwe kazini siku nyingi. Tutembee na kalenda ya Mungu ambayo ndani yake ina baraka za kutosha. Lakini tunatembea, ukoo unatembea kwenye kalenda ambayo ina matatizo ya kufanana. Fulani alikufa, alianza tu kukohoa akafa. Baada ya muda akaja akaugua mwingine, akaanza tena kanyosha miguu. Baada ya hapo tena na wewe ikaja uhe, mara ukaita Yesu Yesu Yesu, na kidogo kulikuwa na kaneema, ukarudi kuwa mtu tena. Baada ya kuwa umekataa kuwa marehemu, ukarudi kuwa mtu. Kuna watu walipitia shida na dhiki hapa mpaka wakaning'inia. Ushawahi kuona mtu amening'inia? Yaani akiwa anatembea, hata kama wewe ni kaka jambazi utamhurumia tu, hata kama haunaga ule moyo wa kuhurumia. Utasema wewe sikuibii. Kibaka akimkuta barabarani anamwambia wewe pita tu, pita tu mama, pita ubarikiwe. Anarudisha kisu chake ndani, anasubiri mwingine. Huyu nikimwibia huyu, hata shetani anayemfanyia kazi huyo mwizi sasa anasema atanidharau sana. Ushaona kibaka anahurumia mtu, anakurudishia kila kitu, shika. Nenda. Siku nyingine wewe makini.
Umening'inia, hujiwezi. Yaani unapotembea hata kama haujasema msaada, watu watakuuliza una shida gani? Tusaidie. Hujaongea lakini wamejua tu, wanajua huyu ana matatizo, huyu debe. Huyu ana matatizo ya kutosha huyu. Hiyo ni kalenda. Unafanya kitu hakiendi. Unashangaa ndoa haina amani. Hauvuki juu ya jambo fulani, unatamani hili lakini halionekani. Unatamani hili jambo litokee lakini halionekani. Kuna kalenda inazuia. Inasema kalenda hii inasema hivi, wewe huwezi kuwa huyu unayetaka kuwa. Sauli alitengeneza kalenda bila kujua. Baada ya kuingia shida kwa Wagibeoni, alipoingia mfalme Daudi akaikuta ile shida. Wakati wa ufalme wa Daudi, maandiko yanasema kukawa na njaa miaka 3, mwaka kwa mwaka. Lakini baada ya Daudi kuingia magotini akamuuliza Bwana, Bwana akamwambia damu inanena iliyomwagwa na Sauli mfalme. Sasa kumbe Sauli wakati yupo kwenye kiti chake alitengeneza kalenda ambayo hakujua itaathiri baadaye kwa mfalme mwingine na vizazi hivyo. Yawezekana mababu walitengeneza kalenda fulani, hiyo inayokusumbua leo. Hiyo kalenda ni roho, imekaa katika ulimwengu wa roho, imesimama. Lazima tu kila tatizo lina chanzo chake, lazima tu limeandikwa kwenye kalenda. Yaani hapo lazima tulenge, hili ni tatizo ambalo nimekuwa nalo muda mrefu, lazima limetoka kwenye kalenda, lina kalenda yake hili. Kwa hiyo naishika hiyo kalenda ili iwe mwisho wa hii shida. Lazima nikamate hiyo kalenda alafu niichome moto, maana tatizo hili linatokana na hiyo kalenda. Lazima niikamate hiyo kalenda alafu niiteketeze, alafu nione kwamba je, kesho tena hili tatizo litakuwepo? Halitakuwepo kamwe, kwa sababu kalenda yake imeteketea. Inapokuja kalenda ya Mungu inakuja na tarehe ya kuibadilisha, ya kubadilisha tena, ya kung'arisha tena. Kama ulikaa gizani, inakuja kalenda ambayo ina nuru ndani yake. Kama ulikaa kwenye laana, inakuja kalenda ya baraka. Unaanza kuona mambo yanabadilika, unaanza kuona kitu ambacho hakikuwepo kinaonekana, unaanza kuona mlango ambao haukufunguka unafunguka, kwa sababu uko ndani ya kalenda ya Mungu aliye hai. Nami nasema kila mmoja aliyefika hapa siku ya leo, lazima kila mtu aondoke na kalenda ya Mungu ndani yake, yeye na familia yake wakafanikiwe. Shetani hana nafasi na kalenda zake. Wachawi walikaa vikao njia panda, makaburini, mahala pa gizani, wakaunda kalenda mpya juu ya agano fulani, wakaileta kwako, wakasema ukoo huu hautafanikiwa kamwe, hawataweza kujenga, watakaa kwenye nyumba hizo miaka ya kutosha. Lakini sikia nikwambie leo, yatosha kwa kalenda zao. Hatutaishi kwa sababu wao wameandika kalenda, tutaishi kwa sababu ya kalenda ya Bwana. Hatutatembea kwa kalenda zao, tutatembea kwa kalenda ya Bwana. Hatutanenda kwa kalenda ya umasikini, tutatembea kwa kalenda zao. Hatutatembea tena kwa kalenda zao, tutatembea kwa kalenda ya Bwana. Kalenda zao zinachomwa moto, kalenda zao zinafutika. Tunafuta maandishi yao, tunafuta wino wao, tunafuta tarehe zao kwenye kalenda za mabaya kwa damu ya Yesu. Kalenda zao zinasema hautaolewa, jirembe unapotaka. Mpaka wakati mwingine na kutembea wala utembee vizuri. What is this? This is another swagger. Leo utajikuta uondoki kwa miondoko ya kimungu, unaweza kusumbuka hili tu, yani mambo ni magumu. Kijana kile ukipiga mluzi unaambiwa kelele, wewe ulizaliwa wapi masikio yako hivi? Eti nimekunoki jo. Noki jo. Mshangaa unaacha hivyo hivyo. Unamuuliza mtu kuna nini kwani? Ah, wewe mfupi. Ndio sababu unapewa.
Wewe sasa vipi? Wewe mrefu kuniliko. Hebu rudia hilo neno. Wewe mrefu kuliniko. Kuliniko. Rudia tena. Wewe mrefu kuliniko. Ndio kutukana bure. Haleluya. Kwa hiyo kwani urefu na ufupi unahusiana nini? Si tupendane tu mpaka enzi. Sasa hii inahusiana na nini? Ah, sijawahi kuota mimi kuolewa na mtu black namna hii. Unashangaa tu visababu, visababu, visababu. Au unashangaa mwenyewe unachukia. Dada niko ni. Unaanza kuthaminisha, utafikiri unauza nyumba. Yaani wewe. Ete tumuombe. Ang'ae. Haleluya. Hii ni kalenda. Unaenda na kibarua chako kutafuta kazi hupati. Kalenda cha kutapeliwa. Hiyo ni kalenda, unatapeliwa mpaka kasimu kanaenda. Kalenda hiyo. Haleluya. Kalenda hiyo. Kila ukifanya kitu hakiendi. Ukipanga mipango haitimii. Tena kwa swala la kalenda, usipoamka kiakili na usipoelewa hichi ninachokufundisha sasa, umefeli. Umefeli. Hautaweza tena kusogea. Kwa sababu tunaenenda kwa kalenda. Kumbuka kila siku ina tarehe yake. Kila siku ina tarehe yake. Na hizo tarehe ziko ndani ya kalenda. Je, ni kalenda ya aina gani unayotembea nayo? Maana yake kila siku itakayopita ni siku ya ukame kwako, kwa sababu unatembea na kalenda ambayo ina laana ndani yake. Inasema huyu hatajenga huyu. Unajitahidi na malengo ya kutosha, lakini kujenga hautathubutu kamwe. Sio kwamba hauna fedha, hata 20,000 zinaweza kununua mfuko wa simenti. Mbona hata huo hauna? 1,000 zinanunua tofali. Unalo nalo hilo. Mtu anasema mimi maskini siwezi kujenga. Wakati una mtaji kwenye pochi. Kwa sababu kalenda inasema hataweza kuthubutu kufanya hiki. Yaani ile kukianzisha tu hutaweza. Ukifika nyumba yako umejenga nzuri, sifia, lakini hautapata wewe. Unapoona mtu kajenga, mwambie Bwana asante kwa kuwa mwenzangu kajenga. Bwana nami yawezekana huyo aliifuta kalenda ya kuto kujenga, nami napita mle mle ninaifuta kalenda ya kuto kujenga. Kama alivyojenga ikawe mfano kwangu, nami nikajenge ghorofa, nikajenge zaidi ya kwake, nikajenge ya kisasa kuliko ya kwake. Hivyo ndivyo unavyotakiwa kufanya. Sio mwenzio anajenga afu anaanza majungu, utaniona. Sasa kuoneje sasa? Kujenga kwake ndio akuone wewe. Yeye kamuona Bwana kwenye kujenga.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Sema nateketeza kila kalenda ya kichawi iliyowekwa inayotembea nayo katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kuna makalenda yamejaa kwa ajili yako. Tunatembea na makalenda ya mauti. Mtu unatembea unawaza kufa kufa. Kila saa yeye unaweza kufa. Hiyo kalenda hiyo. Mwingine anatembea anageuka geuka kwa sababu yeye anahisi tu kuna ajali. Kuna ajali. Akipita tu mwananzengo anapiga mwizi. Anazuia ajali yao sio ndio. Yaani anatembea tu namna hii. Kuna mwingine anatembea yani hofu kubwa, anatembea hofu kubwa. Lakini kuna mwingine anatembea analala barabarani. Honi zinamwamsha tete, wasio na honi bibo. Unajikuta mtaroni. Kalenda, yani unatembea na makalenda mabaya kweli. Mwingine anatembea ni kalenda kidogo tu limenuna kweli, yani mtu kanuna. Vijana na mabinti mnataka kuolewa na kuoa, kuna Nuna na yenyewe ni moja ya roho ya kuzuilia kuoa na kuolewa. Sisi ambao tunatafuta wake, mtu umenuna sana, Mungu atakuwa na shida zake kulinganisha na za kwangu, hatuendi. Kalenda hiyo. Kuna kalenda fulani ambayo imekaa katika ulimwengu wa kiroho, ni kalenda ya kutokufaulu. Mtoto akienda shule anapiga kelele huyo, yaani anapiga kelele hautaamini darasani, hadi nyumbani ni masifuri. Hapo najivunia na mtu. Komboa kwanza, mwambie na kukomboa, sinaga kichwa cha hivi, sinaga bomu la hivi. Kwenye uzao wangu na kutakasa kombolewa. Kalenda inayosema hautofaulu, hautakaa utulie darasani ili yale makukutekele multiplication yakae kichwani. Ninakukomboa leo na hiyo kalenda naiteketeza kuanzia leo. Ukiambiwa 7 mara 4 ujue jibu lake ni lipi. Ukiambiwa 10 kujumlisha 8 utoe majibu sahihi. Ukiambiwa hii tafuta hii upate majibu sawa. Ukiambiwa fumbo mfumbie mjinga lazima upate jibu lake. Usikae namna hii. Mwambie na kutakasa na kukomboa leo, ukawe msikivu. Ukimshusha pale mwambie sema amen, kesho yake anafaulu. Unamwambia kuanzia sasa una maagano ya kule nyumbani kwenu wewe, lazima ufaulu. Haya mamizimu ya kwenye migomba huko nishayafuta kuanzia sasa. Na wewe sema amina basi. Haleluya. Uko hapa lakini umefungiwa gunzi. Unajua gunzi wewe? Kwenye mpera. Alafu gunzi likaandikwa jina lako. Eti huyo ndio wewe, hilo gunzi sasa. Haleluya. Haleluya. Kalenda. Kalenda la mandoto mabaya. We kila siku unakimbiaga tu kwenye ndoto, ni kukimbia. Kukimbia wewe, kupaa wewe. Huko huko. Hebu pana huko tuone. Kalenda hiyo. Unaota unakula mavyakula, unaamka umeshiba, domo nanuka. Chafu. So kuna makalenda yapo kule. Ndio unaamka ameshiba kule, tumbo liko huko. Unauliza wewe vipi, mbona tujakuona umekaa mezani? Mungu ni mwema. Najikutaka mimi nimeshiba, hakuna cha Mungu ni mwema. Hayo ni maroho. Kalenda hiyo. Mwema kwenye kujaa tumbo bila sababu. Tukila tukishiba tumeona kabisa hapo tumekunywa supu, tumekula hapa na nili. Kwa makini utasikia tuko jirani. Tumbo la mtu. Kuna honi humo za kutosha. Kuna watu wanajibizana humo ndani. Hiyo kalenda ifutike kwa jina la Yesu. Ifutike kwa jina la Yesu. Kalenda imekaa. Miaka inaenda. Nitakujaga, utakujaga wapi na tayari umo? Nitakujaga nijenge, nitakujaga nifanye. Wewe utakujaga wapi? Mbona upo? Nenda sasa usafiri alafu ujage. Haleluya. Tunapanga mipango haionekani kwa sababu ya makalenda yanatuharibia. Kalenda ambayo unatembea nayo inasema kamwe na kujenga na kusomesha. Watoto wanafaulu lakini unabaki nao nyumbani. Wewe washapo wewe majani. Unaona watu? Haleluya. Watoto na kalenda hawa. Leo si tumegundua lazima tumwambie Bwana makusudio uliyoweka ndani yao kwa kalenda yako mpya. Ninaamini wa shule atarudi, wa biashara ataenda, wa kufanikiwa kwenda ng'ambo ataenda, wa kuwa na hiki atafanikiwa, wa kumiliki hiki atapokea. Nataka kila mtu ndani ya familia yangu awe na jambo lolote la kushika na akafanikiwe kwa jina la Yesu. Kalenda ya kuangaliana tu hii. Naamka asubuhi. Unaangaliana mjomba na shemeji, dada na mtu mkubwa. Haleluya! Kalenda hiyo.
Sema naiteketeza. Kalenda ya kutokuvuka juu ya jambo fulani. Unamwombea mtu, umemwombea lakini bado anaumwaga kiharusi tu. Umemwombea tena kesho bado ana kiharusi. Unaona kiharusi. Umefanya kiharusi. Kumbe hiyo ni kalenda. Shida sio kiharusi. Kalenda imebeba kiharusi. Utashangaa pressure, pressure, pressure. Yaani alianza huyu, akaja huyu, akaenda huyu, akaenda huyu, akaja huyu. Mama kule juu, mama, kuna shida zilitokea za magonjwa fulani na uzao, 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 au baba kule au babu, inaenda inateremka chini. Hiyo ni kalenda ambayo imebeba hilo tatizo la kufanana, linashuka hata kwa vizazi vingine. Inawezekana umewekewa kalenda ya kuto kufanikiwa kwa kile unachokiomba, kwa sababu kalenda ulionayo hairuhusu wewe upokee unachotaka, umiliki unachotaka, kwa sababu hiyo kalenda inapishana na muujiza wa Mungu, inazuia baraka za Mungu, imesimama kukinzana na kile unachoomba. Haleluya, haleluya. Kalenda ina wasimamizi wake, ina majeshi yake, ina watu wanaoiongoza au mashetani yanaiongoza ile kalenda. Lakini kalenda ya Mungu ina mpangilio mzuri, inasema nitakubariki, katika kubariki nitakubariki, nami nitakuzidisha sana sana, nitakufanya kuwa taifa kubwa. Kalenda hiyo inasema, kalenda ya Mungu sasa anasema wafalme watatoka kwako, hapata kuwa na mtu awaye yote atakayekuwa tasa nyumbani kwako, hapata kuwa na mtu yeyote atakayesimama mbele yako, hapata kuwa na sehemu yoyote itakayokuwa juu yako. Ni jambo gani litakalokuwa juu yako la kumshinda Bwana? Kalenda inasema hivi, yote yanawezekana kwa Mungu. Sasa hii ni kalenda ya Bwana. Ukiwa nayo hii, ukatembea nayo, ajali imepangwa ikutokee, gari inapokusogelea au usafiri wowote, unajikuta umesimamishwa bila breki, umetulia, alafu mtakatifu unavuka, kwa sababu kalenda inasema haufi leo, kesho na hata milele. Hiyo ni kalenda inasema. Lakini ukitembea na kalenda inayosema mambo ya mauti, hujagongwa, umepiga kelele, unakufa. Hujafikiwa na usafiri, pita huko. Mtu anapita anakimbia, mimi naitwa fulani. Yaani una mashaka kwa sababu kalenda ulionayo inaruhusu haya. Unajua kuna wakati kalenda inaagizwa kwako ili ikupeleke kwenye mauti, ikupeleke kwenye shida, kwa sababu imeyabeba haya. Kilichowekwa kwenye kalenda katika kila tarehe ya kalenda ndicho kitakachotimia katika maisha yako ya kawaida. Ikiwa ni kalenda iliyowekwa kwenye uzao huu siku zote na miaka yote, yatatokea mambo ya kujirudia kwenye huo ukoo, kwenye hiyo familia. Kuna zile kalenda za sijui, sijui, sijui nitajenga, sijui nitasomesha. Anaanza kwanza kuwa hajui. Sasa kama unaanza na hujui kusomesha, huwezi, maana hujui. Sijui nitaolewa. Unarudi kwenye kioo mara mbili mbili. Hivi mimi si nipo kabisa, ndo huyu masikio ya kutosha. Shida nini? Haleluya. Mzee mwenzangu naye unazidi kukomaa tu. Oi! Kwa sababu liko ni kalenda hapo. Nazungumzia watu ambao wamekidhi na wako kwenye hayo malengo. Unashangaa nikoje? Unaliongeza dimpo. Wapi? Wengine sasa wanatoboa mpaka ulimi, kuna kinini nini huko amechomeka ameweka. Ili akicheka huko unajipeleka katika kuwa jini, wewe hujui. Haleluya.
Anasumbuka mara. Sasa uliambiwa na nani usuke kaa hapa mpaka kae kanakusumbua kufanya hivi kila siku? Suka kate kata. Na we kijana umevaa kila saa. Kama ni kubwa peleka kwa fundi abane likufinye kiuno damu ipungue. Weka mkanda. Huna tafuta kama kamba, kuna nani naambia kwenye fensi, menya limti hivi, funga. Suruali kae kiunoni. Nini wewe? Tunakuagiza dukani unachelewa kuja. Barabara nzima. Huku watu tuna njaa, tunataka kisamvu. Haleluya. Mwingine kabla hajatoka anafanya majaribio kwanza, anatembea kwa mtembeo huu, anaona huu hamna, hawatanikubali. Anarudi tena nyuma, anaanza. Anarudi huu nitaambiwa nimeachika. Anarudi tena, anarudi tena. Anasema huku mlevi. Anarudi mpaka hadi atoke. Na akitoka pale kumbe hajui ndo anaharibu sasa. Leo vipi, mbona mtembeo umebadilika? Ah, wewe acha tu. Hayo ni maisha. Kalenda zinasumbua watu, lakini ukiwa ndani ya kalenda ya Mungu, ukiwa ndani ya kalenda ya Mungu, vitu vinakuja vyenyewe. Inapofika wakati wa hiki, Mungu anadhihirisha, kwa sababu kalenda inaongea wazi ya kwamba utakaposema juu ya mke, anadhihirika wa kufanana na wewe. Unaposema juu ya mume, anaonekana. Utakaposema juu ya masomo, yanang'aa. Utakaposema juu ya kazi, unapata. Utakaposema juu ya biashara, inastawi. Tutembee ndani ya kalenda ya Mungu aliye hai. Kwa nini kuna vitu haujaviona mpaka leo? Kalenda ulionayo inapingana na hivyo vitu vya Mungu. Kalenda ulionayo inazuia kabisa, inazuia. Shetani kakuwekea kalenda ya kujichukia mwenyewe. Utakuta mtu kakata tamaa kweli, kakata tamaa kabisa. Nimekakosa kale kahemsa, huyo naumia kweli. Hapo kalikuwa kanafanana mtumishi. Ningepata ningesema kabisa nabii huyu hapa. Nabii. Yaani jamani, lakini unakaa unasononeka, unakaa unasononeka. Bwana atakuchongea mtu, akimleta unasema ehe. Haleluya. Hata kama hujaokoka unasema Yesu ni, hata kama hujui kuimba mapambio, una sauti lako nene, wewe ni Yesu mwaminifu wewe. Utaimba tu. Sio wewe nimechoka, tuna shida, wewe ni wewe tu anyway. Utaolewa anyway, ndoa yako itakuwa ni ya anyway, kila kitu anyway. Mwambie Bwana, nikiwa ndani ya kalenda yako, nikitaka hiki una kisuko na kileta. Tunakumbuka, ndio maana tukiingia huko tunatafuta mlango wa kutokea. Haleluya.
Amen.
Tunaweza kufananishwa na vitu ambavyo yani havieleweki. Unafanana dagaa wa Kigoma. Muone. Anajibu, lakini si ni mtamu. Majibizano hayo. Weka kama kambare sio aliyetelekezwa na maji. Lakini si anaishi. Kwa jina la Yesu, kila kalenda inayopelekea hayo yote leo lazima iteketee. Tuingie kwenye kalenda ya Mungu. Kalenda ya Mungu itaongea na sisi, itasababisha yale yote ambayo ni ahadi ya Mungu yako kwenye kalenda ya Mungu. Mungu anajua atakubariki tarehe ngapi, mwezi gani, muda gani atakuinua, lakini ile kalenda yake hautembei nayo, ambayo ndiyo imebeba muda maalum wa kuvushwa kwako. Ndio maana utapita wakati wa kubarikiwa kwako, kwa sababu unatembea na kalenda ambayo haina hizo baraka, haina huo muda wa kubarikiwa kwako. Hatutauingia mwaka ujao kwa makalenda mabaya.
Amen.
Kamwe hatutauingia.
Amen.
Haleluya. Hatutauingia mwaka kwa mambo mabaya.
Kata na kuyaacha katika mwaka huu. Haleluya. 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 Kalenda zote lazima ziondoke za mabaya. Tubaki na kalenda moja tu ya Mungu. Ibrahimu alipokuwa kwenye kalenda ya kutokufanikiwa, kwenye kalenda ambayo haikufaa, Mungu akamweka kwenye kalenda inayofaa. Mungu akamweka kwenye kalenda ya uzao, wakapata uzao, wakawa na mafanikio, akawa baba wa mataifa na mwingine akawa mama wa mataifa. Baada tu ya kuingia kwenye kalenda ya Mungu, lazima uingie kwenye kalenda ya Mungu ambayo ndani yake inasema utainuliwa kuliko ukoo wako, utainuliwa kuliko jamii yako, utasoma vyuo vyote na utapata ajira, hautakaa mtaani, utafanikiwa kwa jina la Yesu. Hautakuwa mzururaji. Mtoto anakataa shule, ni kalenda hilo. Nenda shule ziendi, nimesha hapo darajani, chini ya daraja, hawafiki shule. Hakunaga mtu anafeli kwa jambo lolote, unajifelisha mwenyewe. Watu wengi tunataka vitu, hatumtaki Mungu. Unamkataa anayefanya, humtaki anayefanya, unataka kitu hakiwezi kuonekana kwa sababu anayefanya humtaki, anayedhihirisha humtaki. Haleluya! Shikilie Mungu ili afanye kwa kila itwapo siku, kwa kila saa afanye. Haleluya! Kalenda ya mabaya iliyoko nyumbani kwako katika ulimwengu wa roho unatembea nayo leo iondoke, uwe na kalenda ya Mungu, kwa sababu kalenda ya Mungu ni njema. Kalenda ya Mungu haikuzuii wewe kufanikiwa, ina afya, ina uzima tele, ina nguvu. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila kalenda, kila kalenda, kila kalenda inayotoka kwa wabaya, kwa wenye hila, kila kalenda iliyoandaliwa na mashetani, na mashetani, kalenda yoyote, kalenda yoyote ya kuzimu niliyonayo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaamuru sasa, ninaamuru sasa, ninaamuru sasa ifutike, ninaamuru sasa iteketee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Usitembee na kalenda ya kipepo, usitembee na kalenda ya giza, usitembee na kalenda yoyote iliyoandaliwa na mashetani, kwamba leo ni tarehe 19, lakini ni tarehe 19 ya kalenda ya nani? Ya kalenda ya kishetani juu yako. Sasa hii tarehe haitakuwa baraka kwako kwa sababu iko kwenye kalenda ya kichawi, sio kalenda ya Mungu. Kesho tarehe 20, hiyo tarehe 20 iko kwenye kalenda ya nani? Kalenda ya umasikini. Kwa hivyo siku ya kesho hautapata, utaishi kwa hali ngumu, kwa sababu kalenda yake ambayo ina hiyo tarehe 20 ni kalenda ya umasikini, ni kalenda ya mafarakano. Lazima utafarakana na mtu tu. Tarehe 21 tena utafarakana na mwingine, utaanza kujiambia, mbona nina mikosi namna hii? Nimeenda kwa huyu anisaidie, hakuna. Nimeenda kwa huyu anisaidie, hakuna. Nimeenda kwa huyu, hakuna. Kwa sababu unatembea kwenye kalenda ya umasikini au kalenda ya kukataliwa. Kumbuka kila tarehe ipo kwenye kalenda hii. Je, ni kalenda gani? Unatembea na kalenda gani? Kwa sababu yawezekana ukatembea kwenye kalenda ya kuumwa kichwa. Ni unaumwa kichwa tu. Mfululizo ni kuumwa kichwa tu. Ukikuchwa kikakaa kidogo, masaa fulani umetulia kidogo, ukicheka tu ukazidisha kinaanza kuuma. Kwa hiyo hata kama ukichekeshwa unachekea ile ya ndani kwa ndani. Machozi tu utayaona kwa nje. Na vipi? Nacheka.
Afu anamalizia hapo, kacheka kweli, hajiwezi, kwa sababu ni kalenda hiyo. Makalenda ya operation kwenye familia fulani ni kupasuliwa tu, ni maoperation ya kutosha. Kalenda ya ajali, kapinduka huyo, kapinduka tena mwingine. Makalenda haya. Haleluya, haleluya. Kalenda ya chuki, watu wanachukiana kwenye familia, hawaelewani. Wakimwangalia mwenzake, unamwangalia nani? Sasa si amekuangalia wewe, akaangalie mti. Unaangalia unanijua. Au ni ndugu yake? Unanijua. Sura nini wewe? Haleluya. Unashangaa tu hakuna sababu ya msingi, lakini watu wanafarakana. Kalenda hii. Hizo ni kalenda, leo lazima tuziondoe. Haijalishi ameweka shangazi, ameweka mjomba, haya, akaweka bibi, akaweka mtu yoyote, ndugu yako yeyote yule, mi wanapita katikati yao.
Amen.
Yaani hata kama ni mumeo amefanya makukurukekeche, napita katikati yake.
Amen.
Si ametaka mwenyewe. Angejua asingeharibu maisha yako. Haijalishi ni nani, tunapita katikati yake.
Amen.
Haleluya. Tunapita katikati yake. Hatukwepi kwa maana ya kwamba kwa kuwa huyu ni ndugu yetu, tunapita hapo hapo.
Amen.
Wakati naokoka mimi niliwaambia watu, mchawi yoyote napita katikati yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu alisema hivi, ndugu yangu ni yule ambaye anafanya mapenzi ya nani? Asiyeyafanya haijalishi. Hata kama wewe ni nani yangu, na kupasua.
Amen.
Na pasua. Sasa shauri yako, kama una huruma na ndugu yako anapitaga na mambo yako kwa namna ya uwanga uwanga, carbohydrate, leo tunampa vitamin.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo tunampa vitu ambavyo ni laini laini.
Amen.
Tunapita katikati yake.
Amen.
Haijalishi ni nani.
Amen.
Tunapita katikati yake. Sinayo huruma kwa mchawi yeyote yule, lazima nipite katikati yake. Awe ni mpunga pepo, tunakatiza ndani yake, tunapita katikati ya moyo wake. Awe ni mzinzi, tunapita katikati yake. Awe ni kahaba, tunapita katikati yake. Lazima asikie haya maneno na tupite kama msumari sha. Ndio maana mimi nilikwambia hivi, sijaletwa duniani kupendwa. Naweza nikakukera sana kwenye mafundisho kwa sababu huwa nagonga mioyo.
Amen.
Mzinzi sikuachi, napita katikati ya uzinzi wako, nakwambia acha uzinzi. Haijalishi wewe ni nani, una cheo gani, hainihusu. Bwana alichoniambia, waambie watubu, waache maovu yao, watakapoendelea na wakatupwa kwenye shimo la kuzimu.
Amen.
Siangaliwe ni nani, napita katikati ya moyo wa mtu. Haleluya. Sichagui na huwa sihongwi. Ukileta zaka na ila, ukileta shukrani na beba, lakini ukija umezidi na kupita katikati ya moyo na nakuchana hapo hapo.
Amen.
Hapo nakwambia haleluya, kaleta zaka tena. Amen.
Amen.
Usifikiri zaka yangu itanilainisha. Mtumishi nimpa zaka. Napita katikati. Tena napita baada ya kupokea. Maana nikipita unaweza usinipe. Napita, nachukua kwanza. Sasa si ni ya Bwana ya kwako hiyo. Nachukua kwanza. Umemaliza kila kitu ambacho ulitegemea kunipa? Ndio mtumishi. Okay. Acha uhuni. Haleluya. Hebu sema amen. Ukiona mtu achangamki, mwambie la kwako hilo. Sema tena amen. Sema tena amen. Simama hapo ulipo tuombe sasa. Kila mtu afute, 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 ateketeze kalenda, kalenda, kalenda zote za giza, teketeza, teketeza, teketeza.
Haleluya. Siku ya Jumanne pia nitakufundisha jambo la msingi sana, litakusaidia kuuvuka huu mwaka, lakini pia kumiliki kile kitu unachotaka. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila kalenda, kila kalenda ya kichawi, kila kalenda ya kichawi, kila kalenda ya giza iliyoandikwa, iliyoandikwa, iliyoandikwa juu yangu, iliyoandikwa kuhusu maisha yangu, kwa jina la Yesu naiteketeza, nateketeza, nateketeza, nateketeza kalenda zote, kalenda zote za wachawi zilizoandikwa kwa ajili yangu, nateketeza, nateketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kalenda ya kukataliwa, teketea, teketea, teketea kwa moto wa Roho Mtakatifu, teketea, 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 teketea kwa jina la Yesu. Kalenda ya mauti, teketea kwenye uzao wangu, futika, futika kwa damu ya Yesu, futika kwa damu ya Yesu. Kalenda, kalenda ya mauti, ya mauti, teketea, teketea, futika kwenye uzao wangu, kwenye ukoo wangu. Kalenda ya kichawi iliyoagizwa yenye tarehe za ajali, za maagano, za mafarakano, teketea, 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 teketea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kalenda ya utasa, kalenda ya masikini, kalenda ya giza, teketea, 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 teketea kwa jina la Yesu. Hebu teketeza kalenda zote. Nataka kuona watu wanaomba. Hebu choma moto kila kalenda iliyoandikwa kwako, kalenda ya magonjwa kufanana kwenye familia yako. Hiyo ni kalenda ambayo inasababisha magonjwa hayo. Hiyo ni kalenda ambayo inasababisha magonjwa hayo. Teketeza ndio, choma moto, achilia moto ndio kwenye kalenda hizo, kalenda ya mauti, mauti ya kufanana kila mwezi fulani, kila mwaka fulani. Hebu achilia ndio tarehe fulani, siku fulani watu wanakufa. Achilia ndio, achilia moto, futa ndio kalenda zao, choma moto ndio. Wewe sema tu nateketeza kalenda ya mauti, kalenda ya ajali, kalenda ya chuma ulete, teketeza ndio kalenda ya kutokoa, kalenda ya kutokolewa, choma moto ndio, teketeza ndio, teketeza ndio, rabakaya rabasaka rabasekerebekaya, teketeza ndio, teketeza ndio, teketeza ndio kalenda kichawi, teketeza ndio kalenda zote za mafarakano, kalenda zote za giza, teketeza, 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 teketeza kila kalenda iliyoandaliwa kwa ajili ya mabaya, teketeza, teketeza ndio. Nataka kuona watu wanaomba, teketeza ndio, teketeza, achilia moto Mungu, maana Mungu ni moto roho. Shusha moto juu ya kalenda zote zilizowekwa, kalenda zote za kuonewa, kalenda za kudhulumiwa, choma moto kwa jina la Yesu. Teketeza ndio kila kalenda ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kuharibu maisha yako. Rabakaya, achilia moto ndio, achilia moto ndio, achilia moto ndio. Omba kwa bidii, fire, achilia moto, fire, achilia moto. Kalenda ya kutokubarikiwa, kalenda ya kutokuinuliwa, kalenda ya kutokusonga mbele, achilia moto ndio, achilia moto ndio, achilia moto ndio, achilia moto ndio, achilia moto, achilia moto, achilia moto. Futa maneno yao, futa tarehe zao, rabakaya, rabakaya, futa ndio, futa ndio, futa ndio tarehe zao za mauti, tarehe zao za ajali, tarehe za utasa, tarehe za ukame, achilia ndio, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Omba kwa bidii, omba kwa bidii, omba kwa bidii ndio, rabakaya saka, achilia, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Nataka kuona watu wanaomba. Futa ndio kalenda kichawi iliyoandaliwa kwa ajili yangu, ninaachilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Kalenda ya mauti iliyoandaliwa ili mauti itokee nyumbani kwangu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Rabakaya rabasa, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Futa ndio, futa ndio, sema nafuta, najitenga na kalenda za masikini, kalenda za dhiki.
Kalenda za magonjwa, kalenda za kukataliwa, kalenda za kutokuvuka, kalenda za kutokumiliki, futa, choma moto. Yesu hao wakuu wa jeshi, jeshi la giza, teketeza ndio, teketeza ndio, majeshi yaliyoandika, malaika wa kuzimu wanaoandika kalenda hizo, achilia moto katikati yao, walipue ndio, walipue ndio. Wako wachawi wanakaa vikundi, wanaandaa kalenda, wanaunda kalenda ya mauti ndani ya familia yako. Lipua moto katikati yao, lipua moto katikati yao, kwenye vilinge vyao, achia moto kwenye vilinge vyao. Rabaka ya rabasaka, fire, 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 achilia moto ndio. Kalenda zote za kichawi, kalenda zote za giza, kalenda zote za kuzimu, teketea, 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 teketea ndio, teketea ndio, teketea ndio, rabakaya, teketea ndio, achilia moto ndio, teketeza ndio. Kalenda imebeba miaka 10, imebeba miaka 8, teketeza, achilia moto ndio, achilia moto ndio, achilia moto ndio, fire, fire, achilia moto, achilia moto, sema nashusha moto juu ya kalenda zote za wachawi, juu ya kalenda zote za giza, ninashusha moto, teketea, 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 teketea. Inawezekana huyu mwanao uliyemwacha nyumbani amefungwa na kalenda. Kuna kalenda ya vifungo, kalenda ya magonjwa, achilia moto, achilia moto. Nataka kuona watu wanaomba rabakaya rabasaka rabasekerebokaya, achilia moto ndio, achilia moto ndio. Nataka kuona kalenda zinateketea katika ulimwengu wa roho, teketea, teketea, teketea. Achilia moto ndio, teketea, teketea kwa jina la Yesu. Fire, shusha moto kama Elia alivyoshusha moto mbele ya wale watu ambao walileta kalenda ya mauti kwake, ya kwamba wakamkamate ili akateseke, akaangamizwe. Hebu shusha moto na wewe. Yawezekana yako majeshi yameagizwa kwako ambayo yameleta kalenda ya mabaya. Achilia moto ndio, achilia moto ndio. Rabakaya rabasaka, kalenda teketea, kalenda ya mauti teketea, kalenda ya giza teketea, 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 teketea ndio. Rabakaya rabasaka, rabaseke rebokaya, rabasaka rabaseke rebokaya rabasaka, reboseke rebosaka, achilia moto ndio, rebaseke rebosaya, achilia moto ndio. Nataka kuona watu waliochoka, wameyachoka maisha mabaya kwa sababu ya kalenda hizo, wamechoka mambo mabaya, mambo magumu kwa sababu ya hizo kalenda. Yawezekana kuna watu fulani wameingiza kalenda ya mabaya kwenye familia yako. Rabakaya rabasaka, achilia moto. Sema kila kalenda iliyoandikwa ili kuharibu maisha yangu, ile imeandikwa na shangazi, imeandikwa na mababu, mababu wa zamani. Rabakaya rabasaka, haijalishi kalenda hiyo imeandikwa miaka mingi iliyopita. Leo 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 inakwenda kuteketea, inakwenda kuteketea, inakwenda kuteketea, inakwenda kuteketea. Ni mwisho wa mateso, ni mwisho wa maumivu, ni mwisho wa magonjwa. Rabakaya, nataka kuona watu waliokasirika ya kwamba kalenda hii imenichosha, hii kalenda ya tosha, hii kalenda imenichosha. Leo hebu haribu leo, haribu leo, haribu leo. Ni jukumu lako kuharibu, ni jukumu lako kuharibu kila kalenda ya uchawi, kila kalenda ya mabaya, kila kalenda ya mauti, kalenda ya ajali, kalenda ya giza. Ni jukumu lako kuiharibu. Walileta wao, ila wewe unaharibu. Waliweka wao, wewe unaharibu. Waliandika wao, wewe unaharibu. Haribu ndio, haribu ndio, haribu ndio, futa ndio, futa ndio. Tarehe zote zilizopo ndani ya kalenda hiyo zifuta ndio. Tarehe 1 Januari futa, mpaka mwezi mzima Januari futa, mwezi wa pili futa, futa mwezi wa tatu futa, mwezi wa 4, wa 5, wa 6, wa 7 futa, mwezi wa 8, wa 9, wa 10, wa 11 na wa 12. Hiyo kalenda inakuwa haina siku, haina miezi, haina tarehe, haina matukio juu yako. Alafu kuanzia sasa mwambie Bwana, ninakaa ndani ya kalenda yako, ninakaa Juu ya kalenda yako, nitatembea na kalenda yako, nitatembea na kalenda yako, nitatembea na kalenda yako. Kalenda ya giza iliyoandikwa juu ya Shinyanga ya kwamba magonjwa yaipate Shinyanga, dhiki kuu ipite Shinyanga, mabaya yapite Shinyanga, maumivu, mateso, ukame, masikini, rabakaya rabasaka. Kalenda teketea, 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 kalenda ya mkoa teketea, kalenda ya mkoa juu ya mabaya teketea. Leo tunakaa ndani ya kalenda ya Mungu ambayo inanena mema kwa ajili ya Shinyanga, inanena mema kwa ajili ya Tanzania, inanena mema kwa ajili ya watu wetu, inanena mema kwa ajili ya makabila yetu, rabakaya, inanena mema kwa ajili ya watumishi wote, rababakaya. Futa, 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 futa. Futa leo, futa leo, rabakaya, rabakaya. Jioni unahama, unahama kwenye hiyo kalenda, hautabaki kuwa hivyo tena, hautabaki kuwa hivyo tena. Achilia moto, achilia moto. Huu ni moto teketezao, ushushe juu ya hizo kalenda, ushushe juu ya hizo kalenda, shusha tu, shusha huo moto, shusha huo moto, shusha huo moto. Rabakaya, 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 rabasaka, rabasaka, rabasaka. Shusha moto, shusha moto, shusha moto, shusha moto, shusha moto. Rabakaya, rabaseke, shusha moto leo, shusha moto leo, shusha moto leo, shusha moto leo, shusha moto leo. Kalenda, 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 kalenda ya giza, kalenda ya giza, kalenda ya giza, kalenda, ondoka, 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 kalenda ya uchawi, ondoka, kalenda ya giza, ondoka, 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 ndio, ondoka, ndio, ondoka, ndio, futika, ndio, futika, ndio. Leo nahama, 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 nahama leo, nahama leo, nahama leo, nahama ndio, nahama, nahama, hama ndio, hama, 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 hama. Nataka kuona watu nahama, nataka kuona watu nahama, nataka kuona watu nahama, wanahama, wanahama kwenye hiyo kalenda ya mabaya, kalenda ya mabaya, kalenda ya mauti. Hama, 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 sema nahama leo. Inua sauti yako, sema nahama, nahama leo, mimi na nyumba yangu, nahama leo, mimi na watoto wangu, ninahama leo, ninahama leo. Rabakaya rabasaka, ninahama leo. Kalenda umasikini, kalenda ya kutokuolewa, kalenda ya kutokujenga, kalenda ya kutokuoa, kalenda ya kutokusoma, kalenda ya kutokuvuka ng'ambo, kalenda ya kutokuinuliwa. Rabakaya rabasaka, teketeza ndio, teketeza ndio, kwa jina la Yesu, achilia damu ya Yesu, futa ndio, futa, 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 futa maandishi yao, futa maandishi yao, futa maandishi yao, futa tarehe zao, futa matukio yao. Rabakaya rabasaka rebosaka, futa, futa ndio, rabakaya, futa, futa. Nataka kuona watu nafuta, futa ndio, rabakaya, futa ndio, rabakaya, futa ndio, rabakaya, futa ndio, rabakaya, futa ndio, futa ndio, futa ndio, rabasaka, futa ndio, futa ndio, futa ndio, futa ndio, futa ndio, hayo maagano yao, madhabahu zao, futa ndio, alama zote za kichawi ndani ya hiyo kalenda. Rabasaka, rabaseke, rabaseke, rebokaya, rabasaka, rebosekete, futa mabaya yao, hayatakaa juu yako kamwe, hayatakaa juu yako kamwe. Hawataandika tena kalenda ya mabaya juu yako, wala mauti haitatokea kwako wala nyumbani kwako. Rabakaya rabasaka rebosaka rebosaka ya rabaseke rebosaka rindarabaseke rebosika, achilia moto, achilia moto. Rabakaya reboseke rebokaya rabaseke rebokaya, futa ndio, futa ndio, futa ndio, futa ndio, futa ndio, futa ndio, rebosaka rabaseke, shusha moto, shusha moto, usishangae, endelea kuomba. Rabakaya, usishangae, endelea kuomba. Rabakaya, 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 nguvu za Mungu zinashuka, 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 wenyewe wanaomba kwa bidii, zinashuka, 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 zinashuka. Rebokaya rabasaka rabaseke rebokaya, power, power, moto unashuka, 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 moto unashuka. Rabakaya rabasaka, shusha moto, shusha moto, rabakaya.
Rabasaka, achilia moto ndio, achilia moto ndio. Wacha kushangaa wewe, omba, usiangalie kwa fulani kuna nini. Wewe omba, omba tu. Rabakaya, rabakaya, sema kuanzia leo nakaa ndani ya kalenda ya Mungu, kuanzia leo ninakaa ndani ya kalenda ya Bwana. Rabasaka, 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 fire, fire, achilia moto juu ya kalenda hizo, achilia moto ndio. Achilia moto, achilia moto, achilia moto juu ya hizo kalenda. Fire, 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 fire. Raba, rabasaka, rabakaya, rabasaka, rabasaka, rabaseke, rebosaka, rabasaka, rebosaka. Shika, shika, shika moto mkononi, achilia moto, achilia moto. Nataka kuona watu wanafanya namna hii. Achilia moto, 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 moto. Kalenda zote zinateketea, zinateketea, zinateketea. Kalenda zote zinateketea. Rabasaka, kila kalenda, kila kalenda inayokaa juu yako, teketea, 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 teketea. Achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto. Rabakaya, rabasaka, reboseke, rebokaya. Achilia moto ndio, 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 kwa jina la Yesu, achilia moto, achilia moto. Kuanzia leo hauna tena kalenda ya kukataliwa, kalenda ya masikini haipo. Ya rabaseke, rebosaka, rabasekerebosaya, rebaseketerebokaya, rebosaka, rabakaya. Fire! Achilia moto, achilia moto ndio. Fire, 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 fire. In the name of Jesus, achilia moto ndio. Rabakaya, rabasaka. Moto, moto, moto ndio, moto ndio, moto ndio. Nguvu zinashuka, kalenda inavuta, nguvu zinashuka, kalenda inaondoka, moto unashuka, kalenda zinaondoka, kalenda za uchawi, ondoka ndio, ondoka ndio, kalenda za mabaya, futika ndio, futika ndio, futika ndio, futika ndio, futika ndio, futika ndio. Rabakaya, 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 rabaseke. Rabaseke rebokaya, rabaseke rebokaya, rabakaya, rabaseke. Endelea kuomba tu, wala usiangalie jirani yako. Rabakaya, rabaseke, rebokaya, rabaseke. Achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto. Kuanzia leo ukitoka hapa uwe na uhakika wa kutembea na kalenda ya Mungu, kalenda ya Mungu uwe na uhakika nayo, uwe na uhakika nayo, uwe na uhakika nayo. Rabasaka, rabaseke, rebosaka, rabaseke. Inafuta leo kalenda ya mabaya, kalenda ya kichawi, kalenda ya giza. Rabakaya, futa leo, futa leo, futa leo, futa leo kwa jina la Yesu, futa leo, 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 futa leo. Rabakaya, rabaseke, rebokaya, rabasekete, rebosaka, rabakaya. Tunafuta kwa jina la Yesu. Rabakaya, reboseke. Amen. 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 Sogea mbele. Sogea mbele. Rabakaya, rabaseke. Sogea mbele kwa kukimbia. Funika macho yako. Simama chini hapo. Haya, inua mikono yako juu. Endelea kuomba tu ndani ya moyo wako, endelea kuomba. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Funika macho yako. Endelea kuomba, endelea kufuta, endelea kukataa, kukataa, kukataa. Rabasekerebokaya. Inua mikono yako juu, funika macho yako. Kila kalenda, kila kalenda, kila kalenda, kalenda ya mabaya, kalenda ya mabaya, kalenda ya mabaya. Mwisho leo, mwisho leo, mwisho leo. Pokea kwa jina la Yesu kalenda ya Mungu. Pokea kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Pokea kalenda ya Mungu. Ya shetani imefutwa, imefutwa ndio. Imefutwa, imefutwa, imefutwa. Kalenda, kalenda, kalenda ya giza imefutwa. Kalenda ya giza imefutwa. Kalenda ya giza imefutwa. Kalenda ya giza imefutwa, imefutwa, imefutwa. Imefutwa ndio, imefutwa ndio. Kalenda ya giza imefutwa ndio, imefutwa ndio, imefutwa ndio, imefutwa, imefutwa kwa damu ya Yesu. Imefutwa kalenda ya giza, inafutwa kwa damu ya Yesu. Kalenda ya giza inafutwa, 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 inafutwa kwa jina la Yesu.
Kila kalenda ambayo inakwenda kuondoka kwa jina la Yesu. Kalenda mbaya inafutwa kwa damu ya Yesu. Kila kalenda ya mabaya futika juu ya mtu huyu kuanzia leo kwa jina la Yesu. Ramakaya rabasaka. Kalenda ya mabaya inafutika kuanzia sasa. Kalenda ya mabaya inafutika kwa jina la Yesu. Kalenda za mabaya zinafutika kwa jina la Yesu. Kila kalenda ambayo iliandikwa juu ya mabaya kwa ajili yako inafutika kwa jina la Yesu. Pokea kalenda mpya, pokea kalenda mpya, pokea kwa jina la Yesu. Pokea kalenda mpya kuanzia tarehe ya leo. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Kalenda mpya juu ya maisha yako, kalenda nyingine juu ya maisha yako. Pokea ndio hiyo kalenda ya ukame na masikini, hiyo kalenda ya kukataliwa inakwisha ndani yako, inaondoka kwa jina la Yesu. Fire rabakaya rabaseke rebo sakata rabasaka. Pokea ndio kalenda mpya, kalenda mpya, pokea kwa jina la Yesu. Kalenda mpya inakaa ndani yako, inakaa ndani yako, inakaa ndani yako. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kalenda mpya, pokea kalenda nyingine, pokea kalenda nyingine kwa jina la Yesu. Leo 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 inaandikwa kalenda mpya kwa ajili yako, kalenda mpya kwa ajili yako. Receive in the name of Jesus. Pokea ndio kwa jina la Yesu, kalenda mpya kwa jina la Yesu. Pokea kalenda nyingine ambayo haina ukame ndani yake, haina ndio mabaya ndani yake, haina magonjwa ndani yake. Pokea ndio kwa jina la Yesu. Pokea kalenda mpya juu ya maisha yako, pokea kalenda mpya juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kalenda, kila kalenda ya mabaya iliyoandaliwa kwa ajili yangu, futika, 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 futika kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo ninakaa ndani ya kalenda ya Mungu aliye hai. Kuanzia leo nitatembea na kalenda ya Mungu aliye hai. Kuanzia leo, kuanzia leo nitaenenda na kalenda ya Mungu. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Ongeza tena, sema amen. Amen. Inua mikono yako juu, sema amen. Haleluya. Imekuwa kwa jina la Yesu. Imekuwa kwa jina la Yesu. Haupo tena kwenye kalenda ya giza. Haupo tena.
Amen.
Uko kwenye kalenda ya Mungu aliye hai.
Amen.
Kuanzia sasa utatembea na kalenda ya Mungu.
Amen.
Sio kalenda za giza tena. Haleluya. Unapotembea ndani ya kalenda za giza ndizo ambazo zinazuia mafanikio yako, zinazuia wewe kuenenda sawasawa na Mungu anataka. Tembea kwenye kalenda ya Mungu, tembea na kalenda ya Mungu ili ufanikiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya.